Ni desturi ya binadamu kuweza kuokoa chochote kile ambacho kinaweza kuokoleka. Hata baa ya La Chaaz ilivyoteketea kwa moto, kuna watu ambao walijitosa ndani na kuhakikisha wanaokoa chochote kile ambacho kinawezekana. AyoTV team imempata mmoja ya watu ambao walizama ndani na kufanikiwa kuokoa TV 8.
Mimi sio mfanyakazi hapa, ila mimi ni dereva bajaji, niko hapa Zamori kijiweni. Karibu na
Kitu gani ambacho kilikufanya upate ujasiri wa kuingia ndani kuokoa TV?
Kiufupi mimi nilikuwa naangalia mpira wa Yanga Queens, Yanga Queens na Yanga Queens na ni Simba Queens na Yanga Queens sekondari Facebook. Sasa baada ya hapo kuliko nilivyokuwa naangalia, kuna dada kaja kunishtua akasema, bwana, mbona kama La Chaaz inaungua? Nikajaribu kutoka kuangalia nje kwa nikakuta moshi. Sasa nikawa nimesimama pale pembezoni tunaangalia moshi, lakini akili kanituma kwamba kuna baadhi ya vitu kule ambavyo vinaweza kuokoleka. Hebu nijaribu kwenda kuangalia. Sawa? Kwa hiyo nikakuta kuna baadhi ya watu wamekaa pembeni wanaviangalia tu vile vitu. Mimi ni kwa akili zangu kwa haraka haraka nikasema, ni jamani, kwa nini tusijaribu kuokoa vitu ambavyo vinaweza kuokoleka? Sawa, kuna baadhi ya TV ambazo zilikuwa ziko hapo pembezoni tulikuwa tunaziokoa. Baada hapo sawa, nikaanza kupanda juu jukwani huko kutoa hizo TV. Nijaribu kutoa kwa kawaida nikawa nashinda. Kwa hiyo nilifanya nikaamua kuzivunja zile loki ili niweze kuzitoa hizo TV. Yeah.
Na wakati unaingia ndani hali ya moto ilikuwaje?
Ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni kubwa kwa kweli.
Na ulivyofanikiwa kutoa TV ilielekea wapi au watu walikuchukuliaje baada ya kutoka?
Ni najua watu watakuwa wamenichukulia vingine, lakini mimi ni mtu mmoja ambaye ni mstaarabu. Kwa hiyo najua utu, si unajua tena sisi ni binadamu. Kuna leo nakosa, kesho napata. Kwa hiyo siwezi nikaangania vile vitu ambavyo katafuta mtu sijui katafuteje. Umeelewa? Vile vitu nimeviokoa, nimeweka sehemu salama ambayo nimeweka kwenye duka ambalo pale kwa Felix. Yeah.
Hongera sana bro.
Asante.
Mungu aendelee kujalia moyo huo.
Asante.
Labda unaweza kutuambia hiyo TV ambazo au vitu ambavyo mmewekewa humo ndani vilikuwa vina thamani gani?
Hadi kwa kweli hizo TV inaonekana na thamani kubwa sana. Nikadiria zile ni kama inchi 58 kwenda mbele.
Naam.
Yeah.
Okay. Asante sana.
Hapo.
Tukio la moto sisi ndio tulianza kuona kabla ya watu ndani, kwa sababu sisi tulikuwa nje, lakini watu wa ndani walikuwa hawajaona kama kuna madhara ya moto yametokea. Baada ya muda tukakuta moshi unatoka ndani, tukaanza kukimbilia watu wa ndani kuambia kuna moto na kuanza kusaidia vitu vya kwenye ukumbi huku kutoa nje. Maana tulikuwa tunajua moto lazima uje. Kwa ndio hatua ya kwanza kabisa, moto ulianzia kule lonji. Baada kutoka lonji ukawa unaenda bar, kutoka bar ukaenda supermarket, kutoka supermarket ukaja kwenye ukumbi.
Na watu wa ndani ambao walikuwa wanaenda kuwaambia, kwa sababu nyinyi mliona moto kwa nje, mliwakuta katika hali gani?
Watu walitaharuki, watu wengi walitaharuki, wengi walikimbia kutoka nje na wengi hawakukumbuka ndani kurudi tena, ndio usalama ulikuwa hapa.
Mliwakuta wametambua au wanaendelea na shughuli zao?
Watu walikuwa wanaendelea shughuli zao kama kawaida. Baada ya kuambiwa kuna moto kutoka nje na wakajua kweli kuna moto. Sasa moto ulianzia lonji ndani.
Na kulitokea vibaka wa kuiba vitu?
Hapana, vibaka hawajatokea kwa kweli.
Na labda wewe kwako umesema ni jirani, kwako pameathirika?
Hapajaathirika. Hapajaathirika. Fire waliwahi kufika, wakadhibiti moto, hawakuweza kufika kwangu mimi.